Kuhifadhiwa. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Historia ya siku za kikoloni zenye giza imetamalaki wakati ziara ya siku 4 ya Mfalme Charles Windsor, huku hisia mseto ikiibuliwa kuhusu dhulma zilizofanywa wakati wa ukoloni, kukiwepo shinikizo za kumtaka mfalme huyo kutopuuza swala hilo. Akiwa ameandamana na Malkia Camilla, Mfalme Charles wa tatu alifika katika bustani ya Uhuru saa chache tu baada ya makaribisho rasmi katika ikulu ya Nairobi. Kambi ya Lang'ata ambayo ilibadilishwa jina na kuwa bustani ya Uhuru ndipo serikali ya ukoloni iliwaua na kuwazuilia watu bila hatia, huku wengi wakipigwa na kunyanyaswa na mawakala wa serikali ya ukoloni. Katika maadhimisho ya mwaka 2021 wa uhuru wa Kenya, Rais aliyeondoka Uhuru Kenyatta alizungumzia historia ya kutamaushwa ndani ya magereza ya kikoloni alizolinganisha na kuendeshwa na wanazi kutoka nchini Jerumani.
On these very grounds sat the largest concentration camp in colonial Africa, holding up to 10,000 freedom fighters at any one given time. Many of our compatriots were tortured and maimed for life in that camp, and many more unknown heroes died in this field.
Kwenye magereza haya iliyopo kwenye bustani iliyopandishwa hadhi ya uhuru, Kenyatta alibainisha kuwa serikali ya mkoloni ya Uingereza iliwafunga wapiganaji uhuru takriban 10,000. Hapa wapiganaji uhuru walipitia madhila na unyama mwingi, kukiwemo kuteswa ili kutoa habari muhimu. Wakenya wengi wanaripotiwa kufariki kutokana na mateso ambayo waliyapokea. Magereza sawia yalikuweko kote nchini ambako wapiganaji uhuru walipitia hali ngumu kweli kweli, japo hilo halikuwateteresha hadi Kenya ilipojipatia uhuru na baadaye kuwa jamhuri. Gereza la kikoloni la Lang'ata sasa limegeuzwa kuwa eneo la ukumbusho wa nyakati ngumu za kikoloni na zenye kiza kingi. Mfalme wakati wa ziara yake hapa bila shaka alibaini kuwa kwa kweli giza linaweza kugeuzwa kuwa kichocheo cha mageuzi. Sadfa iliyoje kuwa ziara ya Mfalme Charles wa tatu imetokea kwenye tarehe ya siku ya kuzaliwa ya mpiganaji uhuru maarufu Dedan Kimathi, ambaye sasa angekuwa anatimiza umri wa miaka 103 iwapo angekuwa hai. Wakati wa ziara hii ya mfalme, mchoro wa jiwe ulioonyesha marehemu Kimathi ulionekana wazi kwenye bustani ya Uhuru na bila shaka aliuona. Wazee wa Kiama Kia Ma Jumatatu hapa jijini Nairobi walishinikiza kurejeshwa kwa mabaki ya Kimathi na kukashifu kabisa ziara ya mfalme kwenye bustani ya Uhuru, wakiitaja kuwa kejeli kwa wapiganaji wa uhuru waliomwaga damu wakipitia mateso si haba mikononi mwa serikali ya mkoloni Uingereza. Kwingineko, ziara ya Mfalme Charles wa tatu.